Uhali gani mwanamichezo na mdau wa soka, anatumaini ubuheri wa afya, naendelea vema na shughuli zako za kila siku kama ulivyozipangilia na Mungu anajalia kabisa kabisa. Kama bado hujawa mwanafamilia wa Semaji la CAF TV, tafadhali usahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati, hasa pale tupatapo taarifa mbalimbali za kimichezo. Moja kwa moja tukaangazie katika klabu ya Simba Sports Club ambayo hivi sasa ipo sokoni kusaka wachezaji wenye quality kubwa na ubora uliokuwa mkubwa ili waweze kuja kuongeza nguvu katika kikosi hicho ambacho kwa sasa kipo chini ya kocha Abdelhak Benchikha ambaye ni kocha mzuri na ni kocha mwenye matumaini makubwa katika klabu ya Simba, na viongozi wamemwamini na kumpa timu hiyo ili aweze kuifikisha katika nchi ya ahadi. Moja kwa moja tukaangalie katika tetesi mbalimbali za usajili hivi sasa tukiwa katika dirisha la usajili dogo lililoweza kufunguliwa na takaloweza kufungwa mwakani. Moja kwa moja klabu ya Simba Sports Club imeweza kujihusisha na usajili wa Simon Msuva ambaye ni mzaliwa wa Tanzania ambaye amekipiga katika klabu mbalimbali kubwa humu barani Afrika. Klabu hiyo ya Simba Sports Club imeweza kusema kwamba wanahitaji saini ya mchezaji huyo ili aje aweze kuongeza nguvu katika kikosi cha Simba Sports Club. Kwa sasa tunaona Simon Msuva hana timu, timu aliyokuwepo imeweza kumvunjia mkataba na hatudhani kama ataweza kuongeza mkataba katika timu hiyo aliyokuwepo. Na tukitazama Msuva ni mchezaji mwenye profile kubwa katika bara la Afrika. Ameweza kuchezea timu kubwa kubwa katika bara la Afrika, ikiwemo RS Berkane, ikiwemo JS Kabylie huko Algeria, pamoja na timu mbalimbali. Lakini pia kwa zamani alikuwa akipiga katika klabu ya The Young Africans. Baada ya kuondoka, Msuva amekuwa na profile kubwa katika bara la Afrika. Hivi sasa klabu ya Simba ina kimbiza ama ipo mbioni kusaka saini ya mchezaji huyo ili aje aweze kuongeza nguvu katika kikosi cha Simba Sports Club. Na tukitazama Msuva anacheza nafasi mbalimbali, anaweza akacheza kama forward, yani namba 9, anaweza akacheza kama winga namba 7, na ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, mwenye spidi. Hivyo basi viongozi wa Simba Sports Club wameona sio vibaya wakiweza kutaka saini yake mchezaji huyo ili aje aweze kuongeza nguvu katika kikosi cha Simba Sports Club. Tukitazama ni mchezaji mwenye profile kubwa na ni mchezaji ambaye amepata mafanikio makubwa kupitia mpira wa miguu. Tutegemee nini mazuri kutoka kwa Simon Msuva ambaye kwa sasa hana timu, lakini timu ya Simba Sports Club inanyemelea saini yake na ipo katika mazungumzo naye ili aweze kusaini katika klabu hiyo na kuweza kuongeza nguvu hasa katika maeneo mbalimbali ambayo timu hiyo ya Simba Sports Club inahitaji kwa sasa. Tunaona timu ya Simba kwa misimu miwili iliyopita haikuwa vizuri, lakini sasa chini ya kocha Benchikha tunaona Simba inaelekea kurudi kule kule ilikokuwa ama kule ambako mashabiki wa timu hiyo wanahitaji, ambapo wanahitaji mpira biliani unaochezwa na Simba Sports Club, mpira uliozoeleka katika klabu ya Simba Sports Club chini ya kocha Benchikha ambaye anajaribu kuileta timu pamoja na waweze kufanya vizuri katika michuano mbalimbali wanayoweza kushiriki. Tegemee mazuri katika klabu ya Simba na tegemee makubwa baada ya Simon Msuva kusaini katika klabu ya Simba Sports Club, kwa sababu tunajua uwezo wa Simon Msuva. Ni mchezaji mwenye uwezo na ni mchezaji mwenye profile kubwa, ni mchezaji mwenye kuipa timu ushindi na kuipa matumaini ya kufika katika mafanikio timu iliyoweza kuyalenga. Mwanafamilia wa Semaji la CAF TV, kama bado hujawa mwanafamilia wetu, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wewe kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani, hasa katika kipindi hiki cha usajili, lakini pia hata katika vipindi vingine tunavyoendelea kuvipata katika michezo na burudani. Asante kwa muda wako, asante kwa kutazama Semaji la CAF TV.